Fitness.
Wajue Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi, na nimewaletea slogan mpya, Kizimkazi Blue. Kesho lazima ifanye kazi. Lazima apigwe mtu mapigo ya mdereko, tunampiga huku tunambembeleza. Raundi ya pili kesho nampiga Mula bila kuulizana chochote.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tupo hapa Zanzibar katika eneo moja linaitwa Mbweni, na tuko katika taratibu nzima na program nzima, shughuli nzima kuelekea pambano ya tarehe 27, pambano ambalo kusema kweli ni kubwa zaidi, pambano ambalo kusema kweli ni kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 50 tangu serikali ya Zanzibar baada ya kupiga marufuku mchezo huu, lakini safari hii mchezo huu umeruhusiwa na serikali ya Zanzibar na unakuja kuzinduliwa rasmi siku hii ya leo. Programu hii imeandaliwa na kutayarishwa na Tosh Sport Promotion ambao ndio waandaaji wa hii fight na pambano ambalo kusema kweli kali sana. Hali kadhalika vile vile kuna ndugu zetu sisi hawa Wazanzibari kutoka huku ambao ni Wazanzibar, na vile vile kuna jamaa zetu mabondia wengine ambao wamekuja kutoka bara kuja hapa kuwapa support mabondia wa hapa Zanzibar katika kuhakikisha wanafanya kazi nzuri sana kuelekea pambano ya tarehe 27. Ebane, mabondia hao wengi tu hapo kama vile Ibrahim Class, vile vile Abdallah Paz, Dullah Mbabe, bila kusahau Mandonga Mtukazi ambaye ni mtu wa kazi, nadhani unajua kazi yake. Hapa nipo na kocha na mdau mkubwa wa boxing hapa Zanzibar ambaye vile vile huwa anakuja Dar es Salaam kuwaleta mabondia wake kushiriki mapambano mbalimbali ya boxing, ambaye yeye anatoka Machatu Boxing Club ambayo hii ni klabu ya hapa hapa Zanzibar. Kulaleki hawa Machatu kweli si mchezo. Ushasikia Chatu, unajua ukali wa Chatu. Hasa tunakuja huku kushuhudia na kuona Machatu. Ana bondia wake mkali sana anaitwa Mkojani. Umeona Mkojani Babu Banja na mwingine Banja.
Banja mwingine. Mwingine Banja.
Huyu Banja ndo atakayecheza na Dullah Mbabe na huyu Mkojani.
Na
Hawa ni mabondia ambao kusema kweli si wageni, walishakuja huko Dar es Salaam kushiriki fight mbalimbali.
Dar es Salaam sana sana.
Umeona na mimi mwenyewe nishawaona live Mlimani City kwenye fight nyingi tu. Hapa tunaweza kusikia mawili matatu kutoka kwake ambaye anaweza kutuambia namna gani, jinsi gani wamejiandaa katika siku yao hii maalum ndani ya Zanzibar. Mambo vipi?
Bana, mambo safi mzee wewe tu bwana.
Fresh.
Kwema kwema.
Kazi kazi.
Bana, mimi naitwa Said Suleiman, lakini maarufu wangu wa Zanzibar hii ni Machatu. Kwa hiyo klabu ya Machatu imetoka kwa upande wa jina langu mimi. Ni Machatu Boxing, ambaye mimi Machatu ndio mimi mwenyewe. Mimi ndio Machatu halisi. Ambaye kama unanifahamu, mabondia wengi niko nao na kuja nao Dar es Salaam, wanafanya fight, tunarudi Indo Dar es Salaam, tumekutana Mlimani City, wanazitapa kama kawaida. Kwa hiyo tupo kama kawaida. Tunataka tuwakilishe Zanzibar kama kawaida, ufunguzi wa ngumi, mabondia wapo ambao wanacheza. Tumefurahi sana kukuta ngumi Zanzibar zimefunguliwa, kwa sababu kwa kweli tunapata tabu kiasi fulani. Ni Dar es Salaam ni kwetu, ni ndugu zetu, lakini tunapata tabu. Kwa sababu kutoka huku mwingine fight tunaomba inakuwa kidogo ni ngumu ngumu kuzipata. Lakini sasa hivi tupo nyumbani na tumepata nafasi hii ambayo tumefanya maandalizi mazuri. Tumefanya maandalizi mazuri. Niko na Mkojani ambaye anapigana na mtu anaitwa Hasani. Nimefanya naye Mkojani maandalizi mazuri. Siku nyingi amefanya mazoezi, lakini sasa hivi kwamba tumefanya kwa ajili ya kutokuonesha kitu ambacho kina ubora ili kuonekana kama nyumbani na sisi Zanzibar tuko vizuri. Niko na Banja. Banja ndo anachapa na Dullah Mbabe. Dula anajulikana kama ni bondia mkubwa kwa Tanzania hii. Ukimtaja Dula unajua umemtaja nani. Ukichanga kwamba siku mbili tatu amejaribu kupoteza poteza, lakini Dula anajulikana kama Tanzania hii ni bondia mkubwa. Kwa hiyo ukishangaa ukisikia kwamba mtu anatoka Zanzibar anataka kuzichapa na Dula, basi jua kwamba kazi ipo. Kwa hiyo ujue kwamba nimefanya maandalizi mazuri na sina pressure aina yoyote, nasubiri mida ifike. Leo tumepima uzito, nategemea kesho kama kawaida mida ya saa 1 tunaingia uwanjani. Tunachosubiri sisi ni kuzichapa tu. Banja, Dula, Mkojani na Hasani. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote.
Maneno machache ambaye ametupa ripoti mwenyeji wetu hapa ndani ya Zanzibar, ambaye Machatu anatuambia kama alivyotueleza. Kusema kweli tunaamini na tunategemea kwamba kupata kitu kizuri sana kutoka kwao. Ebane, usiache kufuatilia UKC TV, hakikisha unafanya subscribe, like, comment, share. Ebana Machatu, asante sana, tuko pamoja.
Mzee, asante sana, tuko pamoja. Tuko pamoja. Karibu Zanzibar. Tuwe wote pamoja.
Nashukuru. Hamna noma.
Asante sana mzee.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.